Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu eneo hili kwa sababu ya mazingira, hali ya hewa, vumbi, kiwanda kuzalisha vumbi. Nimewaelekeza wenzangu, wanaweza kuja leo wataalamu, ukiwaambia kuna vumbi hapa hawezi kukuelewa, lakini ukitoka baada ya siku 2 ukija hapo unakuta tofauti na leo ulivyokuja. Sasa huenda labda kimefungwa kwa sababu tunafanya mkutano hapa au wamepumzika. Sasa mimi nimeelekeza tutafanya utaratibu wa random methodology ya upimaji na ufuatiliaji wa hali ya hewa kwenye kata ya Kiomoni, ili yale madhara ambayo wananchi wanayapata, ili badala ya kusubiri mpaka walalamike, unapokuja unakuta vumbi ulioni, tuweze kudhibiti na kuweka standard ambazo mwenye kiwanda atazingatia katika swala zima la mazingira. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni yale malalamiko ya muda mrefu linatimka vumbi, tutatafuta mekanizmu ya kudumu, wataalamu watakuja waangalie, watoe mapendekezo, tunapunguzaje vumbi, lakini pia watakuwa wanafanya monitoring, ufuatiliaji wa mara kwa mara bila kutoa taarifa kwa mwenye kiwanda, ili asije siku akaja hapa akakuta mazingira kama yale akasema hawa wananchi wanasema uongo, alafu ikifika baada ya siku 3 unakuta vumbi, hamwezi kuonana, wananchi wanakohoa. Kwa hiyo lazima tuyajenge haya mazingira ili wananchi wetu waweze kufaidika na matunda ya kukaa Kiomoni, lakini pia waweze kufaidika na uwepo wa kiwanda, kwa sababu kuja kwa kiwanda isiwe adhabu, iwe ni fursa, iwe ni faida kwa wananchi kupata ajira, kwa wananchi kuuza mazao yao, kwa wananchi kufanya shughuli za uzalishaji, lakini pia iwe ni sehemu ya kucelebrate kwenye corporate social responsibility. Wananchi wasipate vikohozi na vifua vikuu kwa sababu anatetea kiwanda. Kiwanda kifanye kazi kwa mujibu wa mazingira na sheria ya mazingira inavyotaka. Kwa hiyo hili tutalifuatilia ili tuhakikishe mazingira tunayalinda.